Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaleteeni somo zuri sana, mada nzuri sana. Cha msingi kaa hadhiri katika chaneli hii, iangalie mpaka mwisho. Alafu kama kuna sehemu za kuuliza basi unaweza ukauliza kwa namna moja ama nyingine. Na leo tunawaleteeni kama kichwa cha habari kinavyosema hapo juu kwamba hili ndio jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo mja akiomba kwalo Mwenyezi Mungu anamjibu na anampa. Twende tukaliangalia jina hilo ni jina gani inshallah, ili uweze kuelewa na uweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina hilo. Lakini kabla sijaleta jina hilo, nina taarifa mbili muhimu sana sana leo kuzichukua na nazo. Taarifa kwanza, siku ya kesho Jumatatu ya tarehe 12 tutakuwa na dua maalum. Dua hii ni kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri, kufunguliwa riziki na kadhalika. Tunaiomba dua hii tukiuanza mwezi wa kwanza kabisa katika ile miezi mitukufu, mwezi huu wa Dhulqaada. Kwa hiyo tunaianza siku ya kesho Mungu akipenda. Kwa nini tumesema kwamba tunafanya siku ya kesho Jumatatu? Jumatatu ndio siku ambayo alozaliwa Mtume Muhammad. Dua hii ndugu yangu Muislamu ni bure wala haina malipo. Ukitaka na wewe ushiriki katika dua hii ushirikishwe, sio mpaka lazima uje. Tuma tu majina yako matatu hapo yaweke, basi inshallah tutakuunganisha katika dua hiyo. Lakini mwisho kutuma majina yenu haya ni mpaka kesho Jumatatu majira ya saa 6 mchana itakuwa ndio mwisho. Kwa hiyo maadimini wetu atakuwa naandika haya majina, ikifika saa 6 pale inakuwa ndio mwisho wa kutuma majina haya, kwa sababu dua hii itakuwa baada ya swala al-asri siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wanahitaji dua hii, na dua hii ni bure na haina malipo yoyote, basi wewe ni kutoa tu jina lako hapo, ukaandika jina lako hapo chini, basi ukajumuishwa katika dua hii. Nia yako, dhamira yako unafahamu wewe, wala huna haja kuandika makusudio yako hapo ni nini. La, basi katika hiyo dua inshallah basi tutakujumuisha, na dua hii itakuwa kesho baada ya swala al-asri. Kwa kila mmoja aliyesikia taarifa hii basi amfahamishe na mwenziwe. Lakini la pili, kwa wale ambao wanahitaji kile kitabu cha dua, kitabu bado kipo alhamdulillah. Wale wenye kuhitaji basi kuna ile ofa inayoendelea ambayo mtu atalipia shilingi 5,000 baada ya shilingi 10,000 na atatumiwa kitabu hicho biidhnillahi taala ili aende akasome. Kimeandikwa silaha 50 za Muislamu katika dunia. Ikihitaji basi tuma 5,000 yako katika namba hii ya 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom, 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Utaandika, utatuma humo na utatumiwa kitabu hicho kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hichi kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana watakipata wale ambao wanaitumia mtandao wa WhatsApp ndio watapata kitabu hicho. Kama utumie WhatsApp itakuwa ngumu kutumiwa kitabu hicho. Kina dua na adhkari mbalimbali kimewekwa ndani yake, ndio maana kikaitwa silaha 50 za Muislamu. Twende katika mada hii ya leo. Tumesema leo tunakwenda kuliangalia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina kubwa kabisa ambalo ni Allah. Allah ndugu yangu katika imani ndio jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakupa ushahidi na wewe mwenyewe utaamini kweli Allah ndio jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, jina hili haitwi, halijapatapo kutokea mtu yoyote duniani kuitwa jina la Allah, hayupo hata mtu mmoja. Hata washirikina wa Makka na washirikina wengine walijaribu kuchukua majina ya Mwenyezi Mungu na wao kuyaita kwa miungu yao, lakini walishindwa kuliita jina la Mwenyezi Mungu Allah. Kwa mfano, jina la Mwenyezi Mungu Al-Aziz, wao waliita Al-Uzza. Jina la Mwenyezi Mungu Al-Mannanu, wao wakaita Manata. Sikwambii Lata na mengineyo, lakini walishindwa kuita Allah.
Leo wako wanadamu wanaitwa baadhi yao majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanadamu hao, kuna kina Azizi, kina Abdurrahmani, kina nani, lakini hakuna mwanadamu ambaye yeye kabisa moja kwa moja akaitwa Allah, hayupo. Kuonyesha wazi jina hili ni jina la kipekee la Allah. Qur'ani, Muislamu hawezi kuisoma Qur'ani mpaka ataanza na Bismillah, jina la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hawezi kuingia kwenye Uislamu lazima atamke ashhadu an la ilaha illa Allah. Tazama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo. Tunapokwenda kuswali adhana ile, lazima mtu ataanza kwamba na Allahu akbaru, Allahu akbaru, anamtanguliza kwanza Allah na adhana yake atamaliza na jina la nani? La Allah. Ndio maana ataadhini kule mwisho atamaliza la ilaha illa Allah. Tazama Waislamu tunapoingia katika kuswali, tunapoingia katika swala tutaanza na Allah bi maana kwenye bismillah, lakini mwishoni katika swala zetu tutamaliza na Allah bi maana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tazama utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulivyo katika hali na hatua mbalimbali wa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata mtu ambaye anakaribia kufa yuko ndani ya sakaratil mauti, Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, lakinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni wale ambao wanakaribia kufa maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho akatamka la ilaha illa Allah anaingia wapi? Peponi. Sheikh Allah. Kuna mifano mingi sana kukupa hapo, lakini muda wangu hautoshi. Tazama, Mwenyezi Mungu ana majina 99. Mwenyezi Mungu ana majina yake 99 ya sifa yale, lakini katika majina haya 99 haya huwezi kuyataja majina haya yote haya 99, lazima utaanza na Allah. Narudia sehemu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake 99. Katika majina 99 ya Allah huwezi kuyataja, lazima utaanza na Allah. Utaanza na nani? Na Allah. Kuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina hili ndio jina kubwa kabisa la Allah. Zipo kauli nasema kwamba ya Hayy ya Qayyum ndio majina ya Allah makubwa, lakini ukiangalia tawi ya Hayy ya Qayyum yametanguliwa na Allah. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, nimeanza na Allah. Allah Sheikh, Allah ndio jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka niwapeni siri sasa. Kama una shida zako, una mambo yako, una haja zako, lisome, litaje jina hili la Allah mara 313. Una majanga, una mambo yako muhimu unataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litaje jina la Allah mara 313, ukianza kwa khulufun nida, yani ya Allah, baada ya Allah, ya Allah. Na angalia katika maajabu ya jina hili, majina yote ya Mwenyezi Mungu yale ukitaka kuyaita kwa khulufun nida, kwa ya, basi kuna herufi mbili zitapungua, kuna lamu inapungua na alifu inapungua. Kwa mfano Alhayyu, ukiita ya inakuwa ya hayyu, kwa hiyo alifu imepungua na lamu imepungua. Ya Qayyum, kuna alifu na lamu hapo, ukiita ya basi lamu inapungua, alifu inapungua. Tazama muujiza na maajabu yake haya sasa. Lakini ili hapa hili moja haipungui, haipungui kwenye Allah, haipungui, yanabakia pale pale tu. Kwa maana ukiita ya Allah inabakia pale pale, lakini kama jina mengine yote inapungua. Hii ndio utukufu na ukubwa wa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi, ndugu zangu Waislamu, utalitumia mara 363 kwa haja yoyote, kwa shida yoyote, kwa jambo lolote ambalo wewe unajua hili mimi nataka nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi iria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Allah, bi maana ya Allah, ya Allah, ya Allah, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Na vizuri, tafuta mida mizuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia jina hili. Muda baada ya swala subhi, kabla kutoka jua pale, muda mwingine baada ya swala al-asri, na muda mwingine siku za Jumatatu, siku za Alhamisi, siku Alhamisi kwa Ijumaa, Ni masiku mazuri sana haya katika swala zima la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo ninakupa idadi hii, tumia idadi hii, tumia mara 313, mara 313. Mwite Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa sikwambii shida gani, haja gani, kwa haja yoyote ambayo kwamba wewe unataka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi litumie jina hili la Allah, ndio jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.